Pasta hapa nchini Kenya, Pastor Nganga ameweza tu kuweza kujipata pabaya katika mikono tu ya serikali ama government, baada tu ya kuweza kuadmit kwamba alishaweza ku rape wanawake fulani hivi ambao pia hakuweza kuwataja kabisa, lakini alisema waliweza kuwafanyia vile wakiwa wanaume kadhaa, kitu ambacho pia kimeweza kumweka katika spotlight pale katika mitandao za kijamii na pia katika DCI ambao pia sasa hivi tu wameweza kutoa official statement pale katika mtandao wa Twitter, wakisema tu ya kwamba wanamtafuta Pastor Nganga. Ukumbuke tu ni hapo jana Esther Passaris katika parliament aliweza kuambia tu DCI waweze kumkamata Pastor Nganga kwa confession ambao pia aliweza kutoa, ikisemekana akisema tu ya kwamba ni kitu ambacho pia inaonekana anafurahia kitu ambacho pia aliweza kifanya, na that time labda tu hakuweza kuonekana. Ilikuwa na advice ya kwamba Pastor Nganga tu aweze kuchukuliwa hatua na kuweza kufunguliwa kesi, kitu ambacho pia inaonekana DCI wameweza kukichukulia very seriously, seriously kabisa, kwa sababu video ya Pastor Nganga akifanya confession ya kwake iko pale katika social media, na pia imeweza kuwa tagged sana DCI kuhakikisha tu ya kwamba wameweza kumkamata Pastor Nganga. Kumbuke tu si mara ya kwanza Pastor Nganga kuweza kujipata katika mikono ya polisi hapa nchini Kenya. Ni mara nyingi tu kumekuwa na controversial stories za Pastor Nganga kuhusiana na kanisa lake, lakini this time round imekuja in different way kwa sababu tu alikuwa anafikiria labda anapiga joke, lakini watu wengi tu zaidi wameweza kuichukulia very serious na imeweza kumweka pabaya sana Pastor Nganga ambaye pia earlier today aliweza kutoa official statement ya kwake akisema tu ya kwamba alikuwa tu anajaribu kueleza watu past ya kwake ili waweze kubadilika, lakini inaonekana watu wengi tu zaidi wameweza kuichukulia different kabisa na kujaribu tu kuweza kuamua kudrag polisi ndani na pia kujaribu kuweza kumweka chini, wakisema tu ya kwamba wamekuwa wakimtafuta kwa muda mrefu, lakini this time round inaonekana tu wamepata kitu ambacho pia wanaweza kumsue nacho ama kujaribu kuweza kukamata nacho Pastor Nganga ambaye pia watu wengi tu zaidi kwa muda mrefu zaidi wamekuwa tu wakisema tu ya kwamba Pastor Nganga sometimes anaongea ama reckless talk, ambao pia this time round imeweza kumweka mahali pabaya kabisa, na ni issue ambayo pia tunafuatilia kwa sababu baadhi tu ya mafans wa kwake ama wafuasi wake pale katika social media wameendelea tu kuweza kumtetea Pastor Nganga, lakini tu inasemekana kwamba tayari DCI wameweza kuissue warrant arrest kwa Pastor Nganga, na ni issue ambayo itakuwa nafuatilia pale katika social media kuweza kujua mengi zaidi kuhusiana na issue nzima ya Pastor Nganga ambaye pia sasa hivi kesi yake ya kubaka imeweza kufunguliwa katika Udaku 254. Tutaendelea kufuatilia issue nzima, una make sure umesubscribe ili tuendelee kupata story ambazo zina trend.
Baby wa baby.
Now.
Alafu huyu ni baby.
Little bit the what's it called, Blue Band, and
Mafi Mafi Muskla.
You know what? Yeah, this is it.